Siasa za Arusha bana, unajua sisi ni wazawa wa Arusha hii. Sisi tumekulia Arusha, tumesoma Arusha, tunaijua Arusha, tumeona.
Nilimwona jamaa mmoja alikuwa anasema wewe huwezi kuwa ni mtu wa Arusha kama umjui Nyalo.
Kweli. Huwezi kuwa ni mtu wa Arusha leo ukimuuliza hata hawa waliotia nia wote, auliza unajua mwaka gani New Arusha ilipigwa bomu? Hajui. Unajua ni sababu gani New Arusha ilipigwa bomu? Hajui. Muulize unajua Arusha School kuna kitu gani? Hajui. Kama kuna kobe wa Sanctuary yuko pale, ana miaka kuliko inchi, hawajui. Kwa hiyo siasa za Arusha bana, sisi kwa kweli kwa kipindi hichi kilichopita cha mwaka mmoja miaka miwili tumeona mabadiliko makubwa sana. Kwanza tumeingizwa kwenye Guinness Book. Ni historia, hata Kenya wako kwenye Guinness Book, pamoja ni wao wanatakiwa waingizwe kwenye Guinness Book ya maandamano. Lakini sisi tumeingia kwenye Guinness Book ya watu wamefurahia uwepo wa nini yale magari gani yanaitwa yale?
Land Rover zile.
Land Rover.
Land Rover. Ukigoogle tu nchi ambazo zimefanya, sisi tunataka viongozi ambao watatujengea Arusha yetu. Ukitoka pale Impala mpaka hapa unapiga shimo ngapi? Za barabarani tu. Shimo ngapi unapiga?
Haziko za kutosha.
Ukitoka pale tu pale TFA unaenda Arusha Airport, kuna mashimo mangapi? Ukiingia mjini unajua sheria, sisi tu watu wa kwanza kuwa na parking Arusha. Parking ya kwanza, parking system ya kwanza ilikuwa sisi hapa. Kila mwaka unachora mistari ya parking. Kuna mahali kuna vibao vya no parking. Barabara zilikuwa zinang'aa, tunapiga rangi wenyewe usiku kucha. Kuna budget ya kufagia barabara za mjini, si unajua? Lakini toka wabunge waliopita sijaona barabara. Wewe ushaona barabara urodi inafagiliwa?
Bwana, hiyo ni mbunge ndo ana kazi au ni
Mimi yes ndio mwenye jimbo lake bana.
yeah.
Anajua kwamba kwa nini mji wangu ufagilii, kwa nini mji wangu mchafu.
Kaka, kati ya kwenye mazingira hayo, kati ya mbunge na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, nani anapaswa kuwajibika kwenye hilo?
Hiyo ni system yote ikiwa ina network moja kufanya kazi kwa pamoja, wanaweza wakaweza kutoa hilo tatizo. Lakini unakuta system ya Arusha, mkuu wa mkoa akiwa haelewani na mbunge, mkuu wa wilaya akiweko haelewani na mbunge, mkuu wa mkoa akiwepo haelewani na mkurugenzi wa halmashauri. Kwa ile teamwork inakuwa imefail. Wao sasa ni kutupiana mishale.
Nilimuuliza Semio hapa kwamba kwenye mazingira ya kawaida hauwezi kusikia mbunge wa Arumeru Magharibi au Arumeru Mashariki akiwa wanatofautiana na mkuu wa mkoa. Kwa nini haya matatizo yako kwenye jimbo la Arusha mjini tu?
Si bana nakwambia Arusha kwanza inatakiwa tupate mbunge ambayo ataelewa namna ya kutufanyia. Wabunge wengi wa Arusha, hawa hata walitiania wengi wa Arusha waliochukua fomu. Wengine hata walikuwa ni matajiri, wamefilisika, hawana mia. Sasa kama wewe ulishakuwa tajiri, bilionea, ukafilisika to zero, ukafungua makampuni haya haya yakafa, sijui ya kusola, sijui yakafa. Leo utaweza kuifanya nini Arusha? Ina maana unaenda pale kuchukua fomu ili ujinufaishe, urudi tena kwenye system. Wewe ulishakuwa kiongozi mkubwa, muda wako umeshaisha, achia vijana wapate nafasi wa utengeneze mji. Hawataki, ni ile kitu watu wanang'ang'ania madaraka.
Kuna sehemu ya kula.
Kuna sehemu ya kula na influence. Hata ukiangalia hata katika hoja zao wanazozi baada ya kishachukua fomu, angalia kauli zao, wanasema hakuna hata mmoja anasema mimi nitaweka taa za barabarani Temi Hill kule, nitaweka taa za barabara mpaka Radio 5 iteremke, mimi nitaziba mashimo. Yeye atasema namsifia mama, sisi nini, aonekane tu anamtajataja mama sana ili aonekane kwa kwamba nini. Lakini ukiangalia life history yao, the failure, walikuja hapa kwa kuletwa, wakawa wamefanya biashara, wakapata hela, wakafilisika, wakaenda jela. Leo utaweza kwaje kuwa mbunge wa Arusha? Sisi tunataka kama mtu kama huyu aliyokuja akawa kwenye cheo fulani, alichangamsha mji, watu walipata maredio, walipata matangazo, ma event. Unajua sasa hivi tunataka ma event, tunataka maendeleo, sisi tunataka tuone barabara, taa za barabara. Kuna huu mlima Temi hapa kulikuwa una taa za barabarani. Taa za barabarani brother, zikiwekwa ikiungua, kuna replacement iko kule, lazima itolewe balbu nyingine iwekwe.
Ndio.
Huwezi kuweka taa za barabara bila kujua utaiservice vipi ile. Zile services ziko wapi?
Taa zinaungua street nzima haziwaki. Barabara hazichori mistari. Alafu nasema nini? Sisi tunataka tupate viongozi ambao watakuwa team work. Hakuna ugomvi, hakuna majungu, hakuna nini. Wafanye maendeleo yao. Mimi kama mkuu wa mkoa angeendelea kuwa mkuu wa mkoa hapa, mimi ningegombania ubunge. Maana najua jamaa tungeivana naye. Tusingegombana, tungejenga nchi.
Mm.
Lakini alivyoamua kuingia huko, ikabidi mimi ni unajua kwenye msafara wa mamba kuna kenge. Na hata siku moja kuna kenge anameza mamba. Tumemaliza hapo.
Yeah.
Ushaona kwenye msafara wa mamba kuna kenge. Lakini hakuna hata siku moja kenge amemeza mamba.
Na ikitokea?
Yes, okay.
Itatokeaje? Mdomo wake utafungukaje?
Yeah, ndo kama ile walikuwa wanasema kwamba dereva wa baskeli anakaa mbele, dereva wa gari anakaa mbele, dereva wa ulibaro.
Anakaa nyuma. Naye anabeba mzigo mzito. Unaelewa?
Yeah.
Anabeba mzigo. Kwa hiyo sisi jamani, hata wananchi tutafute viongozi ambao watakuwa teamwork. Sisi tunataka teamwork. Hatutaki majungu. Hapa wakuu wa mkoa wameshabadilishwa. Wakuu wa wilaya kibao, watu wengine hao wakurugenzi wa halmashauri sababu pepe. Na hapa pana hela, tuna utalii, tuna madini, tuna kila kitu. Ukiangalia nenda saa moja saa moja airport hapo Kia.
Yeah.
Angalia KLM inateremsha nini. Ile ndege tu KLM. Alafu nenda kasimame Dar es Salaam, kaangalia KLM inateremsha nini.
Mm.
Ndio utajua nini maana ya Arusha. Kae pale tu pale pale Kisongo pale kula nyama siku ya Jumamosi au Jumapili. Kaa tu ba, hesabu Land Cruiser zile zinazokwenda hivi. Ambazo hizo ni dola zinaenda. Hizi zinazorudi huku zimeshamwaga dola huko.
Mm.
Kwa hiyo bila hizi serikali kuwa pamoja, hawa viongozi kuwa pamoja, watakuwa kila mtu ananyofoa, anakula, huyu kaiba hivi, huyu kaiba, huyu kachukua 200,000, mke wake kaingiziwa hii, sijui nini nini, sijui nini nini.
Ikafanya hivi.
Sisi tunataka watu ambao wataishi. Akisema he, ananguruma.
Asa kati ya nafasi ya mkuu wa mkoa na mbunge, nani ambaye ana nafasi ya kuibadilisha Arusha kuwa vile ambavyo unavyotaka?
Kwa haraka haraka tumalizie.
Wakiwa teamwork, mbunge ana nafasi yake, mkuu wa mkoa ana nafasi yake. Wakiwa wanaelewana, si wanakaa meza moja.
Ndio.
Bana, sasa hivi tutengeneze barabara ya Kaloleni, tuweke taa za barabarani Kaloleni, sawa sawa, yeye hamna shida. Yeye pendekeza fungu liko ngapi kuliliko hivi na hivi na hivi na hivi. Mji ni giza.
Piga kelele kwa staili hii.
Lami hakuna. Parking unafuatwa mpaka getini. Watu wa parking hawana limit za parking, unaenda kuchukua wapi parking? Wewe unaenda tu kila mahali unataka parking, parking. For what?